Endelea na vile vipindi maalum vya wiki ya fedha kitaifa hapa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na niko kwenye banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ambayo imeshiriki kwa kishindo cha aina yake, lakini pia mtapata kujua umuhimu wa TCRA kwenye mambo ya maendeleo ya fedha na kiuchumi Tanzania. Karibuni tuingie ndani ya banda hili la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Nimepokelewa na mkuu wa banda, atajitambulisha jina alafu tueleze kidogo, japo tunaijua TCRA ni nini, lakini hamna ubao ukijieleza kidogo tena TCRA ni nini.
Ndio. Sawa sawa.
Kwenye wiki ya fedha TCRA mmekuja kufanya nini?
Sawa sawa.
Yes, karibu.
Asante, asante. Jina langu ni Semu Mwakianjala, afisa mwandamizi mkuu TCRA. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ipo hapa viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha ikishiriki kwenye maonesho ya wiki ya huduma za kifedha. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni taasisi ya serikali inayosimamia sekta ya mawasiliano hapa nchini. Na sekta ya mawasiliano inajumuisha sekta kuu tatu. Kuna sekta ya utangazaji wa radio na television, kuna sekta ya mawasiliano ya simu za ardhini na mkononi pamoja na internet, alafu kuna sekta ndogo ya huduma za kiposta na usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Na TCRA inashiriki kwenye maonyesho ya wiki ya fedha hapa kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ikijumuika na taasisi mbalimbali yakiwemo mabenki zaidi ya 100 ambayo yako hapa. Na TCRA ni mdau muhimu kwenye hii sekta kwa sababu namba zote zile zinazotumika kwenye huduma za kifedha, zile short code nyota 150 nyota zinazotumika na mabenki na zinazotumika na makampuni ya simu za mkononi zimebuniwa na kuallocated na TCRA. Hizi huduma zimekuwa za kifedha zimekuwa ndio chachu ya ongezeko ya kasi ya maendeleo hapa nchini tangu zianzishwe mwaka 2007. TCRA inahimiza matumizi bora na salama ya hii mitandao kwa sababu maisha ya sasa hivi ya mwananchi wa Tanzania na sawasawa na ulimwenguni kote yameelekea kwenye mfumo ya kidigiti, na TCRA inachukua fursa hii kuwahimiza wadau wa sekta ya mawasiliano, hasa wale ambao wanatoa huduma za mtandaoni za mawasiliano na wale ambao wanataka kufungua huduma za mawasiliano kwenye sekta ya utangazaji, sekta ya simu na internet, sekta ya huduma za kiposta, kwamba wanatakiwa kuwa na leseni kutoka TCRA. Huduma za mawasiliano kwenye mifumo ya mtandao zimerahisisha upatikanaji wa huduma kwa kiwango kikubwa, na kwa kuzingatia hayo, TCRA pia kwa mwaka huu imechukua hatua mpya ya kutoa huduma zake hasa za leseni kwa wadau wake kwa kutumia mfumo wa kidigiti. Imetengeneza lango kuu linaitwa Tanzanite Portal, ambapo anayeomba leseni, anayehuisha leseni yake, anayebadilisha umiliki wa leseni yake anaingia kwenye website ya TCRA www.tcra.go.tz, anaenda kwenye link ya Tanzanite Portal. Ukifika pale unaingiza mahitaji yako, kama ni kuomba leseni unaomba pale, basi huna haja ya kusafiri kwenda ofisi ya TCRA, unaombea huko huko mkoani uliko, ofisini kwako au eneo lako la kazi. Ukiwa huko ukishaomba, ukishafanya maombi kwenye website ya TCRA Tanzanite Portal, unakuwa na uwezo pia wa kuangalia hatua gani ombi lako la leseni imefikia, na utakapokamilisha malipo TCRA inakuletea kwenye mfumo huo huo wa Tanzanite Portal cheti chako au leseni yako ya kutolea huduma. Kwa hiyo sasa hivi taifa letu iko kwenye mfumo wa kidigiti, uchumi wa bluu, na matumizi bora na salama ni jambo la msingi. Lingine jambo kuu la msingi ni kwamba TCRA imechukua hatua za kuleta chachu katika matumizi ya TEHAMA. Imeanzisha kitu kinaitwa digital clubs, klabu za kidigiti kwenye mashule, kuanzia shule ya awali, shule ya msingi, shule ya sekondari, kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu, kwamba Hawa wadau wote wajiunge, hasa wale ambao wanasoma masomo ya kisayansi, wajiunge kwenye shughuli za kibunifu kuleta chachu za kimaendeleo kwa jamii kwenye masuala mbalimbali za huduma. Tunakumbuka kwamba kutokana na ubunifu wa huduma za TEHAMA, kazi hiyo imeleta ubora kwa huduma za kifedha, kwa sababu mwaka 2007 TCRA ilibuni hizo namba ambazo sasa hivi zinawezesha huduma za kifedha. Watu kwa sasa hivi wanapata huduma mbalimbali bila kwenda eneo husika kwa kutumia simu za mkononi.
Na ofisa mwingine wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, kama mnavyomuona na smile vizuri kabisa. Dada, jina unaitwa nani?
Jina langu ni Aika Benson, afisa masoko wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Aika Benson, hebu tueleze kidogo, mmeshiriki wiki hii ya huduma za fedha kitaifa hapa Arusha, mwitikio ukoje kwa watu wanaokuja kutembelea banda lenu?
Kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa. Wananchi wa Arusha wametupa ushirikiano, wamekuja kwa wingi sana, wamama, kwa vijana, kwa wanafunzi, wameonyesha uchu wao wa kujifunza elimu ya fedha na matumizi salama ya kufanya miamala ya kifedha kupitia mitandao.
Na kitu ambacho wengi hamkijui, mnaona TCRA imefanya kazi kubwa sana kwa taifa la Tanzania kuruhusu ile miamala kwenye mitandao ya simu. Zamani ukitaka kutoa hela lazima uende benki ilipo. Kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, wao ndio wametoa zile namba na mamlaka na ruhusa kwa makampuni ya simu kufanya money transaction wakati benki kuu ikiwadhibiti. Na watu wanaokuja sana wanaulizia maswali gani mno kwenye banda lenu?
Wengi wanauliza masuala ya wao kujiongezea umakini kwenye kufanya miamala ya fedha. Watatambuaje miamala wanaofanya ni salama? Watahakikije kabla hawajatuma miamala yoyote ya simu kwenda kwa mtumiaji au kama ni biashara. Kwa hiyo watu wa Arusha wameonyesha uchu wa kupata usalama mtandaoni wanapofanya huduma za fedha.
Asante sana Aika Benson.
Asante sana.
Na natumaini mmeona umuhimu wa TCRA kuonyesha zile club za kidigiti, lakini kitu kingine ambacho kizuri TCRA wanafanya, hebu shuhudia jinsi wanavyohudumia watoto wa shule ndani ya banda lao. Na baada ya kushuhudia mnavyohudumia watoto ndani ya banda lenu, nimeona ukiwaelimisha watoto hapa.
Ndio kabisa,
Mna umuhimu gani kutoa elimu ya kidigitali na ustaarabu na ustaarabu kwa watoto wadogo namna hii ambao bado hawajaweza hata kumiliki simu?
ndio. Mkurugenzi wetu mkuu wa TCRA Dr. Jabiri Bakari amechukua hii hatua ya kuanzisha klabu za kidijiti kwa ajili ya hawa watoto, kwa sababu huu ndio msingi wa TEHAMA kwa taifa lolote lile. Ubunifu unaanzia kwa watoto kama hawa, na tunajua kwamba tulikuwepo na television na radio hapa nchini kwa miaka kadhaa iliyopita. Jumla ya vyombo vya habari, radio na television tunavyo hapa nchini kwetu vimefika 380. Huduma za TEHAMA, mambo ya kidigiti digiti haijaanza miaka mingi, lakini vyombo vya habari vilivyopo kwenye mfumo ya kidigiti ni zaidi ya 600. Kwa hiyo vimepita kwa kiwango kikubwa sana vyombo vya habari ambavyo tulikuwa navyo. Alafu isitoshe vyombo vyetu vya kawaida vinatangazia hapa nchini na nchi jirani, lakini vyombo ambavyo viko hapa nchini vya kidigiti kwenye mifumo ya mitandao ya kijamii vinaenda ulimwenguni kote. Kwa hiyo Tanzania kwa sasa hivi huduma zake, kazi zake nzuri zile za serikali zinazofanyika kwa kupitia hivi vyombo vya habari vya mitandao ya kijamii, Tanzania iko kwenye level za juu sana huko duniani, ulimwenguni, kila mmoja anashuhudia masuala ya utalii ambayo rais wetu aliyafanya juzi juzi kwenye hivi vyombo vya mitandao ya kijamii, Tanzania inawika huko ulimwenguni. Fursa zilizomo kwenye mifumo ya TEHAMA, kwenye sekta ya mawasiliano kwa sasa hivi tunatakiwa tuzitumie vizuri, tuchangamkie. TCRA inawahimiza wananchi kwamba halalisheni huduma zenu mnazozitoa za mawasiliano, pateni leseni kutoka TCRA. Na wananchi wanashauriwa kwamba unapoenda kwa kutengeneza simu yako, Au kupata huduma za mawasiliano, hakikisha unaenda kwa mtoa huduma ambayo anatambulika na serikali na amesajiliwa na TCRA. Kwa hiyo TEHAMA, sekta ya mawasiliano, sekta ya habari, information ina thamani kubwa kubwa sawa sawa na dhahabu zetu. Ni kama bidhaa ambayo ya aina yake kwa jamii. Kwa hiyo Tanzania inasonga mbele. Tutegemee kupata huduma za exclusive za kipekee kwenye sekta ya mawasiliano baada ya TCRA kutoa masafa ya 5G. Kuna huduma nyingi tena nzuri ambazo hatuzitarajii wala hatujawahi kuzifikiria zitakuwepo, zinakuja. Tuzingatie matumizi bora na salama ya hii mifumo. Serikali yetu imeweka sera nzuri ya mawasiliano. TCRA imetumia hiyo sera kuleta ufanisi. Tuzingatie matumizi bora na salama, tutazidi kufaidika.
Consolata, watu wanaotembelea banda lenu katika viwanja hapa Sheikh Amri Abeid wanaulizia nini sana sana kwenye banda la TCRA?
Kwa kuwa tumekuja kutoa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusu huduma za mawasiliano, watu wengi wanauliza namna ambavyo wanaweza kupata leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Na kwa kuwa sasa hivi tuko na kampeni ya leseni kidigitali, basi tunaelekeza kwamba hauna haja ya kufika ofisi za TCRA, ni wewe ukiwa na intaneti yako unaingia kwenye website, unaenda kwenye mfumo wa Tanzanite Portal na unaomba leseni.
Na wapenzi watazamaji, na kwa vile TCRA ndio wanaoratibu mambo ya mitandao ya jamii, mambo ya internet, mambo ya kidigiti, ina maana kwamba hata ile serikali ya kidigiti, yani ile serikali ya kidigitali, mchango wa TCRA ni muhimu mno kwenye hayo. Sasa hizi siku za mwisho mwisho, watu waendelee kuja wakitegemea watapata huduma gani ndani ya banda lenu?
Huduma zingine tunazotoa hapa ni kuwaelimisha watu kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya mitandao, ikiwemo mitandao ya kijamii, lakini pia kuwa makini wanapotumia hivi vifaa vya mawasiliano, ikiwemo pamoja na kuepukana na masuala ya utapeli mtandaoni. Na ndio maana tunahamasisha kwamba unapopokea ujumbe wowote wenye viashiria vya kitapeli au unapopigiwa simu yenye viashiria vya kitapeli, unaripoti kwenda namba 150 40 ili huyo tapeli aweze kushughulikiwa.
Tunazungumzia Tanzanite Portal ambayo ndio lango kuu wananchi kupata huduma wakiwa manyumbani kwao au maofisini kwao. Tunazungumzia klabu za kidigiti ambayo ndio msingi wa kupata wabunifu wa TEHAMA wa hapa nchini. Wakati huo huo, TCRA kwa kupitia mkurugenzi wake mkuu Dr. Jabiri inatoa rasilimali adimu za mawasiliano bure kwa wabunifu wale ambao wanaanzisha huduma ambazo zitarahisisha upatikanaji wa huduma kwa jamii kwa kutumia TEHAMA. Wale wabunifu, TCRA inatoa rasilimali bure, rasilimali za masafa, rasilimali za namba, rasilimali za kikoa na postcode. TCRA inatoa bure kwa wabunifu. Zamani walikuwa wanalipia hela nyingi sana ili wafanye majaribio ya bunifu zao. Kwa sasa hivi TCRA inatoa bure kwa kushirikiana na COSTECH. Ile bunifu itakapoleta matunda basi ndio inasajiliwa, afu jamii ya Tanzania izidi kufaidika.
Pokea zawadi, pokea, pokea.
Nakuona Makanjala amefurahi kweli kweli. Safi.
Sasa tutakwenda katika mhamasishaji kwa njia ya usanii.
TCRA oye!
Oye!
TCRA juu!
Juu!
TCRA safi!
Safi!
Hongereni sana.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji, TCRA ni moja ya mabanda ya washindi kwenye maonyesho haya ya wiki ya huduma za kifedha nchini kitaifa hapa Sheikh Amri Abeid. Sasa TCRA wana ushindi mnaoona mezani kwao, labda kwa haraka haraka, ushindi huu ni wa nini na una maana gani kwenu?
Ndio. Ushindi huu ni kwamba ni ule uhusiano mzuri uliopo kati ya TCRA na watoa huduma wa sekta ya mawasiliano, Harmonious Regulatory System, ambapo unaleta ufanisi na mafanikio kwenye sekta ya mawasiliano.
Asante sana jamani.
Asante sana.
Kwa mtaji huo, Dr. Jabir, vijana wako Wamewakilisha vizuri. TCRA ikishinda ni Dr.
Ya
Jabiru umeshinda, ni vijana wetu mmeshinda.
kabisa kabisa, juu juu kabisa.
TCRA juu! Asante sana. Kwa niaba ya wasaidizi wangu wawili wa hapa Arusha, Mashina Kelvin na Samuel Daudi, wale ambao wametangaza na PPR wakiongozwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, natoa shukrani za dhati kwa zile televisheni ambazo zimekuwa zikirusha vipindi vyangu kwa siku 5 mfululizo zikiongozwa na televisheni ya taifa TBC, Star TV, Channel 10, Azam TV na Clouds TV. Hali kadhalika bila kusahau tunatangaza kwa ajili yenu wapenzi watazamaji. Kwa hiyo nawashukuru sana nyinyi wapenzi watazamaji wetu, ndio mmesababisha sisi tuendelee kutangaza matangazo haya. Wito kwa maofisa wa serikali na taasisi za umma, jamani, kujitangaza sio mpaka maonyesho. Kuna mambo mazuri serikali yetu inafanya yanakaa kwenye makabrasha, myatangaze. Tangazeni wananchi wajue. Na sisi kampuni ya PPR mkituhitaji popote, tuko kwa ajili ya kwenda popote, tuwasiliane kupitia 0754 270 403. Kwa niaba ya timu yangu nzima ya PPR na wale wasaidizi wangu wa kule Dar es Salaam, Emmanuel Mwingira na Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.